Wa mabingwa wa hivi kombe kwenye Super Cup. Kwa hiyo naomba tu mashabiki wa Simba msione kwamba hawa wakiwa wanawa ambia tu kikombe kidogo, basi CAF wasingeweka kikombe kidogo. Unaona? Na kama ingekuwa kikombe kidogo wasingechukulia maanani kuwazuia mashabiki kuja. Kwa hiyo ni kombe kubwa, inshallah tutafika mbali mwaka huu.
Mabadiliko ambayo yametokea kwenye timu kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji wapya, unaona wakifikia malengo hayo ya fainali na kuchukua kombe?
Kwa mechi ya leo kwa kweli walikuwa wamepoa. Mliangalia kwamba walikuwa hawatafuti sana. Ndio maana goli karibu 4 za wazi kabisa walikuwa wameshindwa kufunga. Lakini zile mechi mbili ambayo tulikuwa tunatakiwa, tulikuwa tunahakikisha tupate nafasi, wenyewe ni mashahidi, walicheza kufa na kupona. Sasa unajua mpira nasema kila siku kwamba 50% ni uwezo wako, 40% ni kichwa chako unavyochukulia, na 10% ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Bahati haiji bila wewe kufanya kazi kwa nguvu. Mungu akuletei zawadi nyumbani kwako. Lazima uende kazini usumbuke, ndio Mungu anakuletea. Kwa hiyo wachezaji waliingia kwamba sio walikuwa wanatafuta kitu hasa, lakini wamejitahidi na washukuru. Lakini leo mfuko wa mama tungepunguza ingalao kwa milioni 20 au 25.
Watani zenu Young Africans wameondoshwa kwenye,
No? Okay. Outside? Lakini wao zile mechi mbili ndio zikawasababisha wafanye vibaya. Kwa hiyo wanatakiwa, kila mtu anatakiwa awe mwangalifu kutoka mwanzo. Haya mashindano ukiteleza kidogo basi inakuwa vigumu kurudi tena. Kwa hiyo jana tuliona kwamba walipambana, lakini kama wangekuwa hawakufungwa ile mechi za nyumbani, na ile timu ya Al Ahly sio timu ngumu sana. Sijui kwa nini Yanga naye walifungwa hapa goli 2. Wangeweza kushinda. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili nimepatana na timu mechi tatu. Nilienda Tunis, tulienda Angola na niko hapa leo. Kwa hiyo kati ya pointi 9 ingalao nimeweza kushuhudia pointi 7. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kutujalia na kunipatia baraka ili tuweze tukasonga mbele.
Wapo ambao wananyoshea kidole kikosi cha Yanga kwamba wachezaji umri mkubwa, inaweza kuwa moja ya sababu.
Si kweli kwamba wachezaji walikuwa wana umri mkubwa. Maana kama kwa mfano huyu Chama asingefanya ukorofi wake wa kuondoka, bado sisi tungatumia. Unaona, sio kwamba tumemwacha kwa ajili ya umri wake, lakini akaingia na tamaa, basi tamaa nyingi mbele giza. Kwa hiyo ameenda kule, hapa alikuwa na heshima kubwa sana, lakini kule anaingia kama mchezaji wa akiba. Hapa alikuwa anacheza dakika zake zote, lakini ndio maana nawaambia wachezaji, nimepata wachezaji wangu wadogo hawa wakina Chisambi, na nikamwambia msifuate pesa wala msiwe na kichwa kubwa. Siku mkiwa na kichwa kubwa mpira utapotea, wala msiwe na tamaa. Kwa hiyo tunaongea nao polepole na hisi kwamba inazama akilini.
Asante sana.
Nashukuru sana.